Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Naitwa Hugo Kimario, ni katibu wa shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo Jimbo Kuu la Mbeya na parokia ya Mtakatifu Yakobo Uyole. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii niwape pole wananchi wa kata ya Itezi pamoja na maeneo jirani ambao wamepatwa na hili janga la maporomoko ya mlima Kawetere, na niwape pole pia watu wengine wote ambao ndugu zao wako hapa, na ninawaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwafariji kipindi kigumu. Shirika hili la Mtakatifu Vincent wa Paulo au St. Vincent de Paul au kwa kifupi SSVP ni shirika la Kanisa Katoliki linalotoa misaada kwa watu maskini na watu wasiojiweza. Kwa hiyo kwenye matukio kama haya ni sehemu ya majukumu yake. Shirika hili lipo kwenye ngazi ya jimbo Katoliki, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na baadhi ya parokia. Lakini sisi tumejikita zaidi parokia ya Uyole na tunasaidia watu wa kama niliowataja hapo juu. Kazi yetu ni kuhamasisha watu waweze kuona haja ya kusaidia watu wenye mahitaji maalumu au watu maskini ili waweze kuishi maisha yale ambayo wengine tunayaishi. Leo tumekuja kama shirika kuja kuwaona waathirika wa majanga haya, na tumekuja na vitu mbalimbali ambavyo vimechangwa na waamini wa parokia yetu na wengine wa parokia za jirani. Tumekuja na unga, sembe, tumekuja na mchele kilo 40, tumekuja na mafuta ya kupikia lita 20, tumekuja na sukari katoni 1, tumekuja na sabuni katoni 5, tumekuja na maharage kilo 40 na vitu kadha. Tumekuja navyo wakati tunaendelea kuangalia utaratibu mwingine ili tuweze kuona namna gani tushirikisha watu wengi zaidi waweze kujitolea kuwasaidia. Na nitoe wito kwa wale wote wanaonisikiliza mahali popote redio inaposikilizwa, waone basi kuna haja ya kuwasaidia wenzetu hawa ambao wamejikuta ghafla bila kujitambua wako kwenye janga hili ambalo hawakulitarajia. Niwashukuru wote ambao wanasaidia katika watu hawa bila kujali itikadi za kisiasa au itikadi za dini. Niwape hongera sana na niombe tuendelee kuwapenda ndugu zetu hao ambao wamepata na hii shida wakati serikali inaendelea kufanya utaratibu mwingine. Kwa leo naomba niishie hapa, lakini niwashukuru watu wa Radio Big Star FM, mkurugenzi wake, kituo chake kimesaidia kutangaza majanga haya na imesababisha watu wengi kupata habari na kujitokeza kama hivi ambao na sisi tumejitokeza.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.